Wewe mkurugenzi wa bodi ulidharau maelekezo ya waziri mkuu, na hatuwezi kuishi hivyo katika serikali. Wakuu wa mikoa wote wamesema hatukutimiza wajibu wetu na hatuwezi kwenda hivyo. Ulipigiwa na naibu waziri wa kilimo, alishakwambia acha hiyo kitu, lakini ukaendesha zoezi la sirisiri na unasema hilo ni matamko ya kisiasa. Hiyo sio nidhamu ndani ya serikali. Na sasa umeendesha hasara hii yote hii ambayo hao watu wa maghala wameendesha biashara hiyo ambayo wao haiwahusu kabisa. Hao unyaufu unawahusu vipi? Ungekuwa unawahusu, issue ingekuwa kwa nini viwango. Sasa kwanza haiwahusu, wanakata unyaufu, wanachukua na korosho zinabaki na wao wanaziuza kwenye soko. Tena kwa viwango vya juu, mbali ya vile ambavyo nyie wenyewe mlisema mliwapa, ambavyo havipo kwenye utaratibu. Na unaona na unajua. Hatuwezi kwenda hivyo. Kwa ibidi niwaita kuambia haya kwamba hampaswi watu wa maghala kukata korosho, iwe ni kwa mkulima au mnunuzi, kwa sababu ya unyaufu, kwa sababu unyaufu haujawa approved kwenye korosho. Na mkurugenzi wa viwango amesema kwenye korosho hakuna unyaufu huo mnaosema nyie. Haya yote ni mafikirio tu kwamba korosho ukikandamiza zinakuwa hivi. Hizi korosho wala hazikai miezi mitatu kama ilivyoelekezwa hata kwenye kanuni hii. Korosho zinazoanza mwezi wa 10, mnada wa kwanza unaanza mwezi wa 10 ule ule. Na baada ya hapo kuna minada ya kila wiki. Maana mkulima akiokota gunia yake moja anapeleka sokoni na zinauzwa. Mnada upo. Minada imeandamanishwa mingi. Mwezi wa 10 tumekuwa na minada mingi, mwezi wa 11 minada mingi, mwezi hata huu mwezi wa 11 tunaumaliza tumefanya minada mingi tu. Korosho hazikai kutoka siku zinaanguka na kuokotwa mpaka kwenda kuuzwa pale. Unyaufu mnaokata unatokana na nini? Nani aliwaruhusu unyaufu? Mkurugenzi wa bodi, wewe ndio unawaruhusu kukata unyaufu? Huna maneno, wewe kaa tu. Huwezi kujibu kitu kwa sababu hilo jambo linaendelea, wewe unaliona, hujazuia. Kiongozi ameshasema, wewe umeruhusu watu waendelee tu. Unasema matamko ya kisiasa. Kwani tubaki na wewe sasa kwenye nafasi hiyo? Katibu mkuu, tutafutie mtu mwingine pale. Hatuwezi kuwa na mtu ambaye anadharau mamlaka. Kwa hiyo muondoe pale, arudi kwenye kazi yake, lakini ukurugenzi wa bodi hauwezi. Tafuta mtu mwingine ambaye atakuwa anajali maelekezo ya viongozi, ambaye atakuwa anafuata vikao na maazimio yake, na atakuwa anasimamia na atakuwa anashauri viongozi walio kwenye mikoa ambako maghala yapo. Na watu wa maghala huko, naleta timu kuja kupita kila ghala kuona msimu huu wote mmechukua korosho za unyaufu kiasi gani. Kwa hiyo nawapa siku 5, kila mmoja akacompile taarifa yake ya unyaufu uliokusanya. Hii timu itakuwa iko tayari inaingia, itaingia kuanzia Pwani mpaka Ruvuma kuona kila ghala nani amechukua unyaufu na ni kwa kiasi gani. Kama hujachukua wala sibishani na wewe. Na tutajua korosho zile baada ya kuwa mmekusanya ule unyaufu, ulichukua fedha cash, wataonyesha, ulichukua korosho, wataonyesha, na kama ziko kwenye ghala bado utazionyesha. Kama haziko utatuambia ziko wapi. Kama umeuza, njoo na risiti ya kuuzia korosho hizo. Na kama ulifanya biashara ya pili, maana ni biashara ya pili, hii ya kwanza umeshalipia kodi. Hiyo biashara ya pili kama imelipiwa kodi na yenyewe. Yote hayo ile timu itakuja. Na mwakilishi wa DPP atakuwepo huko pia. Sasa tushasema ilikuwa lazima kila mmoja afuate utaratibu, na kama mliandikiwa barua ya kuendelea na mkurugenzi, mtaproduce barua kwenye hiyo timu. Tunaposema tunawataka wadau muendelee kushiriki kwenye shughuli hizi za kiuchumi, na nyie lazima mfuate sheria na taratibu. Tunapowakaribisha kwenye vikao vya wadau, kunapokuwa na resistance nje ya kikao, huo ni kuvunja utaratibu.